Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Sasa wassalatu wassalamu ala habibihi Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa ta'lamu. Amma ba'd, hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kutekeleza amri na maagizo ya wazee wangu, walezi wangu, walimu wangu, basi nimesimama ilhali nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe kutamka kile ambacho yeye kwanza kinamridhi, lakini pili kitaturejeshea sisi manufaa na faida katika maisha yetu haya mafupi ya duniani, lakini yale marefu yasiyokuwa na ukomo na mwisho pale tutakapokuwa ni wenye kurejea mbele ya mikono yake. Semeni insha Allah. Tupo katika mkusanyiko na hadhara tukufu yenye maana kubwa sana. Eneo tuliokuwepo kwa maana ya katika jengo la msikiti ndiyo khairul biqa'i fil ardhi, ndiyo eneo bora zaidi katika maeneo yote yanayopatikana katika ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na mtu katika watu walioelewa fursa ya kumtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kifaida. Wenzetu walitushinda, walielewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fursatun adhima, ni fursa kubwa. Akikaa mbele yako mtumie katika kukuongezea manufaa. Wenzetu walilijua hilo, hawakupenda kupitwa. Mmoja akachomoka akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swali ambalo mimi na wewe labda halijawahi kukupitia. Akamwambia, ya Rasulullah, ma khairul biqa'i fil ardi, ni sehemu gani bora zaidi katika sehemu zinazopatikana katika mawanja ya ardhi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtu, la adri hata asala akhi Mikail au Jibrail, sijui mpaka nitakapomuuliza ndugu yangu Jibril au Mikail, sijui. Na hapa tunapata faida, sio kila unachokiulizwa kwa nafasi yako, kama ni mwalimu, ustadhi, imamu, shehe, doktor, basi useme unajua hata kama ukijui. Manake sasa hali tuliokuwa nazo ni hizo. Kwanza usubiri kuulizwa, unajibu hata kama hujaulizwa, ili mradi tukuonyesha mimi ninayo material, ninavyo vyombo, kama tunavyosema wenyewe, ana nondo huyu. Sasa nondo sijui za kujengea nini? Tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam taala alaihi, ni kitu gani au eneo gani bora zaidi katika maeneo yanayopatikana ulimwenguni? Mtume akamwambia sijui mpaka nitakapomuuliza mjuzi zaidi kuliko mimi. Basi akaja huyo aliyokusudiwa, Na naye ni Jibril. Akamwambia Mtume, akamuuliza akamwambia, sehemu bora kuliko zote ardhini ni masajid, ni misikiti. Kwa hiyo kwanza tuzitengeneze nia zetu, lakini pamoja na kuzijenga saikolojia zetu kwamba hapa tulipo ni katika sehemu bora tukufu yenye kheri ulimwenguni kuliko sehemu yoyote. Tukumbuke kunuia kutia itikafu, tuitumie fursa hii. Nimeanza na hadithi hiyo kuonyesha khairia ya eneo, lakini maana yake nakusudia pia kuonyesha kheri yanayofanywa katika jambo kama hili, lakini pia kheri ya wale ambao kwamba wanazitoa nafsi na mali zao, ilmu na juhudi zao katika kuamirisha majengo kama haya na maeneo kama haya. Sio jambo dogo. Ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, kila mmoja ya rabbi nafsi, kila unayemuona kitu kama hiki hakimpitikii kwamba ndio the first thing kukifanya, lazima kitakuwa cha 10 au 15 baada ya kumaliza yale mambo aliyoyapa kipaumbele. Msikiti itokee, nitajenga msikiti au nitachangia. Lakini kuna mambo ukimuuliza mtu, hebu niambie ahdafu na malengo yako ya ulimwenguni, atakwambia nyumba, duka langu, shamba langu, mifugo yangu, gari kidogo, kusomesha watoto, labda ndio msikiti baadaye. Kwa Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu yeye amewafikisha kuona ukweli huu na wakafanya mambo haya kwa kutoa vilivyokuwa vyao. Lakini cha msingi, ili nipate kukaa chini, tukumbuke maneno aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya kazi kubwa ngumu nzito. Akawaambia sahaba zake, la rahata ba'da al-yawm, hakuna raha na starehe baada ya leo. Tumemaliza kazi kubwa sana kufanya, kama walikuwa wamekwenda katika vita au, lakini aliwaambia la rahata ba'da al-yaumi, baada ya leo hakuna tena starehe. Na mimi nitumie neno hilo hilo kwa maana aliyoikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niiweke katika hadhara hii ya ufunguzi ya jambo hili kwamba la rahata baada leo, kuna raha baada ya leo. Jambo hili linataka litizamwe kifikra, litizamwe tamwil kwa mali iendelee, lakini ihakikishike kusudio la eneo kama hili linapatikana. Na yasema hayo kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, robo tatu ya umri wangu nilokuwa nao hivi sasa, kama sio nusu nzima, naishi katika misikiti. Na nadhani hata wazee wangu wanaweza kuwa mashahidi baadaye, wamenizaa msikitini. Huo ndio ukweli. Badawi kule Ustadh Adam atakuja kusema, baba yetu nimezaliwa msikitini, nimekulia msikitini na mpaka sasa naishi msikitini. Huu ni mwaka 32, hali ya kuwa ni imamu msikiti wa Kichangani. Sio umri mdogo. Mengi nimeyaona, mengi nayajua, mengi nayaishi. Nini maana ya msikiti kwa Mungu? Nini maana ya msikiti kwetu sisi? Utumike msikiti huu kwa lengo lilokusudiwa na kama lile alilosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama ya'muru masajida Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama sala. Umeona hiyo swala imekuja ngapi? Ya tatu. Innama ya'muru masajida Allah, wanaoimarisha na kuiendesha misikiti ya Mungu, qualification yao, sifa zao, al-iman awalan, kumwamini Mungu, wal yawmil akhir. Yani unapoingia hapa msikitini, main gate, unaingia kwa maana ya imani, ukiwa imamu au ukiwa maamuma, hata ukiwa mpenzi, hata kama unakuja harusini, katika harusi zinazofanyika misikitini, tangu pale mlangoni ujue qualification ya kuingia msikitini, al-imanu billah, kumwamini Mungu, wal yaumil akhir, na kukusudia imani ya siku ya mwisho, ndio unaingia msikitini kwa nafasi utakayokuwa nayo.
Ukiwa imamu, ukiwa maamuma, ukiwa mfagizi, ukiwa mwadhini, ukiwa sijui mchota maji, hata kama unakuja harusini au kuswalia jeneza la mzee wako, lakini msikitini, man amana billah wal yaumil akhir. Huko kuswali ndio inakuja hapo, wa aqama sala wa ata zaka walam yakhsha illa Allah. Piga mstari hapo. Na wala haogopwi katika watu wenye kuamirisha misikiti kwao isipokuwa Allah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sema hawa ndio wanatarajiwa watakuwa ni katika wenye kuongoka aliowataja Mwenyezi Mungu mwanzo mwanzo wa Qur'ani. Fa ulaika humul muhtadun. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa. Kwa nini nasema haya? Ili nikae chini, hasa katika wakati tuliokuwa nao. Linathibiti neno alilosema Imamu Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema yati ala nasi zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu wa min alqur'ani illa rasmuhu masajiduhum amira. Hapo ndo napapataka mimi, masajiduhum amira, lakini wahiya kharabun min alhuda. Ulamauhum ndiyo sharru man fi man tahta adimi sama min indihim takhruju alfitna wa ilaihim taudu waliyadhi billah. Anasema Saidna Ali, zitakuja nyakati kwa watu hautobaki katika Uislamu isipokuwa jina lake. Jina la Uislamu litapatikana, lakini lubbul islami wa maanahu wa haqiqatu haitopatikana, lakini jina la Uislamu litakuwepo. Na haitobaki katika Qur'ani ila rasmu, maandiko tu, lakini Qur'ani bimaana alqur'ani haipo. Akasema wakati huo masajiduhu maamira, misikiti yao itakuwa mizuri sana, imejengeka. Unaweza hata ukaamua kulala na kufanya maisha katika choo cha msikiti, wacha mihirabu, msikiti utajengwa vizuri sana, lakini wahiya kharabun min alhuda, lakini msikiti hiyo itakuwa haina chochote katika maongozo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wa zama hizo ni watu wabaya zaidi au viumbe wabaya zaidi katika vyote vinavyoishi chini ya mbingu. Kwa wanachuoni ndio inaanzia fitna, na kwa wanachuoni ndio itakuwa kunaishia fitna. Maneno amesema Ali bin Abi Talib, babu min al-ilm. Haya yakisemwa na tukipata fursa sehemu kama hizi, manake tunapeana semina, miongozo, tunatayarishana, tunaelekezana. Misikiti ibaki kwa maana ya misikiti. Nakumbuka tule wakati tunafungua msikiti wa Ilala Sharif Shamba, nilipata nafasi kama hivi katika hafla kama hii, na nikayasema haya, nikasema sasa hivi imefikia pahala ukitaka ugomvi mpya njoo msikitini, ukitaka new vita vipya kabisa njoo msikitini. Waliyadh billah, hata uchawi wa mwaka huu ukiutaka njoo msikitini. Unaulizwa unaotaka new brand au wa jana? Anaingia msikitini mkoko full mkoko, msicheke. Ukitaka biashara mpya njoo msikitini. Dawa sijui za nini misikitini humu. Humu misikitini, tunaishi misikitini. Imamu huyu hapa msikiti wa Mtoro anajua habari hiyo. Imamu wa msikiti wa Kwabaresa kule anajua. Misikitini tu. Yaani ukitaka biashara zote, madawa ya kulevya msikitini, madawa ya nguvu za kiume msikitini, na za kike msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitumur rajula yabtaa fil masajid faqulu lahu la barakallahu alayk. Mkimwona mtu anauza msikitini, anauza wapi? Kasimama hapa. Na siku hizi tena kuna staili mpya, mtu anakupigia simu, sema imamu, tunajua. E bwana, mimi nimeanzisha kituo cha kliniki ya meno. Sasa mimi nahusiana nayo mimi? Unanitangazia mimi? Nenda katangaze TV, katangaze radio. Anakuja na kanzu, na usipompa nafasi huyo akasimama hapa akutaki tena yule imamu yule.
Imamu atakuwa yule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mkimwona mtu anauza msikitini mwambie Mungu asikubariki biashara yako. Sasa mimi na mtume nani mzuri zaidi wa maneno? Mimi nafikisha tu. Mavurugu yote unayoona sababu yake ni mabiashara ya msikitini. Imamu akikaa sana miezi 6, ukimwona kapiga miaka 30 ujue yeye hana mpango wa biashara wala maisha pale. Aya yake iliyokuwa katika sura Tauba, innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu wa ma alaina illa al-balaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa